Itaendelea kusimamia uhuru wa kuabudu kwa kila mwananchi kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo nitumie fursa hii kuihakikishia madhehebu yote ya dini nchini kuwa serikali itaendelea kuheshimu uhuru huo na ibada zinazoendeshwa kwenye nyumba zetu za dini, na kwamba serikali itaendelea kushirikiana nanyi, taasisi zote za dini, madhehebu yote ya dini kwa ajili ya ustawi wa taifa letu na watu wake pia. Aidha, pale mtakapopata tatizo lolote lile linalohitaji kutatuliwa na serikali, msiwe na shaka. Waoneni viongozi wa serikali walio kwenye maeneo yenu. Tunao wakuu wa mikoa, tunao wakuu wa wilaya, lakini pia tuna wakurugenzi, tuna watendaji wa kata, lakini pia mpaka watendaji wa vijiji kwenye maeneo yenu. Mnapopata tatizo, nendeni. Tunaamini na kwa maelekezo ya serikali kwao kwamba ni lazima waunge mkono jitihada za dini katika kulifanya taifa hili kuwa tulivu. Kila mmoja anajua wajibu wake. Kwa hiyo mkipata shida, msisite kuwaona viongozi wa serikali. Serikali inapongeza sana kuthamini utaratibu mliouanzisha wa kuunda kamati za mshikamano na kamati za amani ambazo zinaundwa na viongozi wa dini kwa madhehebu yote. Na tumeshuhudia umoja huu au kamati hizi zimeundwa kutoka ngazi za chini mpaka ngazi ya kitaifa, ambapo pia mnatumia nafasi hiyo kujadili pamoja na kuweka mustakabali wa usalama wa nchi pamoja na kuhakikisha kuwa nchi yetu inakuwa na ya amani na utulivu uliotamalaki. Eneo la pili ambalo ningependa kulielezea ni umuhimu wa kuchapa kazi kwa bidii ili kujiletea maendeleo. Nyote mnatambua kuwa nchi yetu ipo katika uchumi wa kati lakini wa chini wa kwenye taifa letu. Pamoja na mambo mengine, kuchapa kazi kwa bidii ndio msingi wa mafanikio haya ambayo leo tumeyafikia. Msingi huo wa kuchapa kazi pia umehimizwa kupitia maandiko matakatifu katika waraka wa pili wa Thesalonike sura ya 3 mstari wa 6 na wa 10 unaosema, ndugu, twawaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa kufuata mapokeo mlioyapokea kwetu, kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili, kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi na asile chakula. Kwa msingi huo, nitoe rai kwa kila Mtanzania kutobweteka na mafanikio hayo yaliyopatikana, na hivyo kuendelea kufanya kazi kwa bidii. Walio kwenye mashamba wafanye kazi, walioko viwandani wafanye kazi kwa bidii, walioko kwenye ofisi wafanye kazi kwa weledi na uaminifu mkubwa, walioko migodini wachape kazi tupate madini ya kutosha, lakini wanaofanya biashara ziwe kubwa, za kati, ndogo, wafanye kazi ya kufanya biashara. Lakini pia walioko mashuleni, vyuoni wasome sana. Kwa kusoma sana ndio kuchapa kazi kwenye eneo hilo. Malengo yetu ni kujipatia kipato halali, tuweze kulipa kodi na kuchangia ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Niwasihi viongozi wetu wa dini kuendelea kushirikiana na serikali katika kuwahimiza waumini wetu kufanya kazi zaidi.